Mwanamke mzalendo wa kwanza.
Samanini.
Bi Titi hakuwa peke yake wala kuwa mzalendo wa kwanza. Bibi Titi aliingia TANU pamoja na Halima Hamisi, Bi Halima Hamisi.
Tayari.
Na wanasema na nafasi ya Bi Titi hata Halima Hamisi angeweza kwa sababu vipaji vyao vilikuwa vinakaribiana.
Mwaka uko tayari?
Ndio.
Na kulikuwa na Bibi Titi, kulikuwa na Halima Hamisi, kulikuwa na Hawa binti Mafuta, kulikuwa na Tatu binti Mzee, afu kulikuwa na Bi Chiku binti Said Kisusa.
Ngoja, ngoja.
Huyu alikuwa mtu mzima. Na wote wale wakimsikia kwa sababu TANU alikuwa na heshima zake.
Ndio.
Bi Chiku yeye alikuwa mke wa Sharifu Abdallah Atas. Sharifu Abdallah Atas akifanya kazi nani pale soko kuu Kariakoo Market pamoja na Abdul.
Ndio.
Abdul ndio alikuwa market master. Na hiyo kazi kwanza alikuwa ameshika mzungu. Fikiri wakati koloni mzungu anaacha kazi na kwa Mwafrika, kapewa Abdul kazi. Na siku zote waambie watu kama Waingereza kumpa Abdul kazi ile ni kama walijipiga risasi mguuni. Kwa sababu pale mambo mengi mengi
Ah, stand by. Tunataka tuanze. Mzee Mohamed.
Kwa hiyo mzee Mohamed Said mambo
yatendeka.
Tunataka tuanze.
ya CCM tu yaweke bani.
Ya mambo sasa hivi sijui mimi zina brother tano nitakupa habari nyingi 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 mpaka yenyewe mtachoka. Si mmeniuliza hapa?
Lakini tutazungumza ile kuanzia tano mpaka kufikia CCM basi hapo.
Sasa utazungumza tano mpaka sema hakuna tatizo, hakuna shida.
Ndio.
Leo wasikilizaji wangu leo na watu hapa kutoka CCM leo wenyewe wenye njia na wananchi leo Yanga hawa. Wamekuja kujijumba na Simba leo Yanga hawa. Nitawakomesha kweli kweli leo hawa.
Haya, sasa mzee tunataka tuanze.
Mi mwenyewe Yanga huko baba.
Tuanze.
Sasa.
Nikate?